An yuhibba almar'u la yuhibbuhu illa lillah, umpende ndugu yako Muislamu, umpende ndugu yako muumini, ndugu yako katika imani. Haumpendi kwa maslaha yoyote ile, kwa maslaha yoyote ile katika mambo ya dunia, unampenda kwa ajili ya Allah peke yake. Siku moja mmoja katika watu, ndugu zangu Waislamu, alikuwa anakwenda kumtembelea ndugu yake katika kijiji cha pili. Amehadithia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwakilishia huyu malaika, akamwijia malaika pale, akamuuliza huyu malaika, anamuuliza huyu mtu, unakwenda wapi? Akasema, nakwenda kumtembelea ndugu yangu katika kijiji cha pili. Akamuuliza, je, una haja naye? Kuna kitu baina yako na wewe, labda deni, labda una maslaha yote katika maslaha ya dunia? Akasema, kalla, hapana, faqat na kwenda kumtembelea kwa sababu nampenda kwa ajili ya Allah peke yake, hayana vumbi, hayana maslaha yote katika maslaha ya dunia, mapenzi yangu juu yake huyu mtu. Basi huyu malaika akamjibu huyu mtu na kumwambia, amenituma Mwenyezi Mungu specially kwako wewe, nije nikwambie ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupenda wewe kwa kumpenda ndugu yako. Umesha kuwa tayari ni mpenzi wa Allah, na sababu kwamba wewe umempenda ndugu yako kwa ajili ya Allah peke yake, hauoni mali zake wala mashamba yake wala jengo lake wala mfuko wake wala pochi yake. Unampenda kwa ajili mapenzi safi ambayo hayana chokoro, hayana vumbi kabisa wala majivu. Umempenda Mwenyezi Mungu na mtume wake kuliko watu wote, kuliko kila kitu. Umenipenda na nimekupenda kwa ajili ya Allah. Hakuna maslaha baina yangu mimi na wewe yoyote yale baina yangu isipokuwa tunapendana kwa ajili ya Allah. Basi tunakwenda vizuri sana. Mimi nakupendeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kingine, halina vumbi biidhnillahi ta'ala. Jambo lingine.